Tuliamini kwamba Harmonize pengine labda focus yake ilikuwa kwa Kajala, lakini kumbe mwamba alikuwa anafanya mambo yake kimya kimya, yani kisirisiri. Na siku zote wanakwambiaje, ukimwona kobe ameinama basi jua anatunga sheria. Alafu unaambiwaje tena, yani siku zote kimya kingi huaga kina mshindo. Miaka nyuma kidogo Harmonize alikuja na idea ya kuwa na redio ambayo ni Tandaimba FM, lakini mwisho wa siku sikujua kwamba labda pengine issue ya pesa ikawa ni changamoto na mwamba akaishia njiani. Sasa this time amekuja kivitendo kabisa, sio maneno bali ni vitendo. Na nikwambie tu kwamba wakazi wa Mtwara, yani wakazi wa Mtwara, yani kwa hii Tandaimba I say, nahisi kabisa kama itakuwa ni number 1 radio ambayo kwa nchini Tanzania, basi ukienda Mtwara redio nambari 1 ambayo itakuwa inafuatiliwa na kuwa makini kabisa, basi ni 107.3 Tandaimba FM ndani ya Mtwara, ambapo kwa sasa unaambiwa mwamba anapambana kabisa kuhakikisha kwamba inawafikia walengwa mbalimbali, yani kuwa na mikoa mbalimbali ambayo tayari redio hii itakuwa inaweza ikafika. So tuendelee kumwombea kaka yetu ambaye kwa sasa ameshaonyesha kwamba uwezekano wa kutimiza ndoto zake inawezekana. Yani tusimdharau kwamba labda pengine kwa kuwa tunamuona ana role na Kajala na pengine hazungumzi na hasemi mambo yake anayoyafanya, lakini kumbe mwamba ana future kubwa sana. Yani na hapa ndo amethibitisha kwamba Harmonize sio wa kumchukulia poa. Wengi tuliomdharau na tukaamini kwamba huyu mwamba hajawahi kuwa na future yoyote, ukiangalia hana biashara, lebo yake imekufa. Kwa mwisho wa siku kila mmoja akawa anaamini kwamba huyu mwamba future yake kidogo itakuwa ni changamoto. Alafu at the same time pia ukiangalia amekuwa akifoka sana kumtoa out Kajala, yani pesa zake nyingi sana zikawa zinaishia kwa mwanamke, lakini kumbe mwamba ana target za kwake. Kama ni bajeti, yeye ndo ambaye anajua kwamba bajeti yake iko shilingi ngapi. Yani yeye ndo anaangalia kwamba Kajala ampe shingapi na kupeleka kwenye redio inabidi apeleke shingapi. Kwa hiyo kwa hii hapa nafikiri haina haja ya kuanza kumsema tena kaka yetu Harmonize kwa haya matendo anayoyafanya. Yani mimi naamini kwamba moja kwa moja atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wana deserve kupewa heshima yao. Kama msanii ambaye ni mkongwe na ana pesa, Jux ameshindwa kuwa na redio yake binafsi. Sasa msanii ambaye ni wa juzi juzi kutokea 2015, lakini kwa this time tayari anafikia malengo ambayo ni makubwa kiasi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wana marriage kubwa sana hapa nchini Tanzania na wamefanya mziki kwa miaka mingi, lakini hawajawahi kufikia kwenye level za kumiliki redio zao binafsi. So kwa Harmonize nafikiri sina shaka naye na sina baya naye kwa anachokifanya na kwa malengo ambayo kwa sasa ameweza kuonyesha binafsi. No one like Konde Boy ndani ya Mtwara. I say ameweza kuwa prove wrong wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya na kumuona kwamba hana future yote ya kimaisha. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo, mtu wangu wa nguvu.